Kwa nini vijana hawashiriki na tufanye nini ili vijana washiriki. Na tulikuja kwa ufupi, tulikuja na mambo matano. Tuligundua mambo matano. Jambo la kwanza, vijana wale walituambia kuna changamoto sana ya umiliki wa ardhi kama mashamba. Vijana wengi ambao wapo kule vijijini ambao wanalima, aidha wanalima kwenye mashamba ya familia au mashamba ya kukodi, wengi, na baadhi wachache wamekuwa ambao wametoka kwenye familia nzuri ambayo ina maeneo makubwa ya ardhi, wamekuwa wakilima kwenye eneo lao. Kwa vijana wengi walisema wangependa kumiliki ardhi yao kwa ajili ya kilimo. Jambo la pili ambalo tulilibaini kwenye tathmini ile ni mitaji. Vijana wengi walilalamikia mitaji, na hapa niko na ndugu zangu bankers hapa, tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu sana jinsi gani tutakuwa na mfumo ambao ni rafiki kwa vijana kuwapatia mitaji. Jambo la tatu ambao walituambia ni teknolojia. Vijana hawapendi kutumia majembe kulima eka 5 10, atumie miezi 6 kulima eka 5 10. Wamesema sisi tungependa kuwa na teknolojia ambayo ni rahisi ili tulime kwa teknolojia. Jambo la nne, walikuwa wanalalamikia masoko, kwamba baadhi yao hata walioanza wamepata changamoto kwenye masoko, kwamba masoko aidha wakivuna bidhaa zao zinaharibika kabla ya kuuza, lakini hata wale wanauza wanapata masoko ambayo sio rafiki. Na mwisho walikosa hamasa kwa nini washiriki kwenye kilimo. Haya ndio mambo matano tuliyobaini kwenye tathmini, na ndio mambo matano tuliyoyatumia kwenye kutengeneza programu yetu ya Building a Better Tomorrow. Kwenye programu ile nafahamu mmemsikia waziri wetu Hussein Mohamed Bashe mara kadhaa akisema tumeamua kugawa ardhi, na majadiliano yalikuwa makubwa sana. Kwa nini tunatoa ardhi? Kwa sababu tunafanya kujibu matakwa ya wananchi, tunafanya kujibu matakwa ya vijana tunaowahudumia. Wao moja ya tatizo ni kwamba hawana umiliki wa ardhi. Tulijaribu sana tusifanye program kwa kutaka sisi au kwa uelewa wetu, tufanye program kujibu mahitaji ya wananchi, mahitaji ya vijana wale. Walituambia sisi tunahitaji ardhi, kwa